Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kung'amua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, amini usiamini ni kwamba vita baina ya Rais William Ruto na aliyekuwa rais wa kitambo wa taifa la Kenya, namzungumzia Rais Uhuru Kenyatta, si eti kwamba ni vita ambavyo vimeanza leo ama ni vita ambavyo vilianza jana, bali ni vita ambavyo vilianza mnamo mwaka 2017 baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufanya handshake na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya ama One Kenya Raila Amolo Odinga. Inasemekana kwamba vita vya Rais William Ruto na aliyekuwa rais wa taifa hili Rais Uhuru Kenyatta vilianza mnamo mwaka 2017 wakati ambapo kinara wa taifa hili, namzungumzia aliyekuwa kinara wa taifa hili Rais Uhuru Kenyatta, alipofanya handshake na kufanya kazi na kinara wa Azimio la Umoja ama yule ambaye ni kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga. Aidha, vita hivyo baina ya Rais William Ruto na aliyekuwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta vimeonekana kuchukua mkondo mwingine. Hii ni baada ya taarifa kuibuka kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kupokonywa walinzi wake, jambo ambalo liliweza kuibua hisia mseto kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wa Wakenya wakiendelea kukosoa serikali ya Rais William Ruto wakisema kwamba itakuwaje Rais William Ruto anaamua kumpokonya ulinzi Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Naam, vita hivyo ni kama vimeonekana kuchukua mkondo mwingine. Hii ni baada ya Robert Alai kuweza kupachika kwenye mitandao ya kijamii akisema kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa amenyang'anywa walinzi. Naam, na vilevile imeibuka taarifa ya hii leo ambapo yule ambaye ni Inspector Generali wa polisi, namzungumzia Japhet Koome, ambaye ameweza kufunguka na kusema kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hakupokonywa walinzi bali ni kulingana na sheria ya kikatiba ambayo aliweza kufama ama yale mabadiliko ambayo iliweza kufanywa ili kuweza kufanyia sekta ya ulinzi mabadiliko ambayo iliweza kusababisha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kupunguziwa wale walinzi ambao walikuwa wanampatia ulinzi. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii kwamba vita baina ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na rais wa sasa William Samoei Ruto ni kama vinaendelea, na wengi wa wachambuzi wanasema kwamba Rais Ruto anafanya ile ambayo wanasema revenge. Je, unafikiria ni ukweli ama ni uongo? Na mwacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vilevile kama hujashare naomba uweze kushare na pia usisahau kusubscribe.